Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz leo hii amewaposti watoto wake wa kiume kwa pamoja katika akaunti yake ya Instagram. Alikuwa hajawahi kufanya hivyo na ni muda mrefu sana pia hajawahi kumposti mwanae Dylan ambaye mama yake ni Hamisa Mobetto, lakini leo ameamua kuwaweka pamoja mtoto wake kwa Zari wa kiume Nillan pamoja na mtoto wake wa kiume kwa upande wa Hamisa Mobetto Dylan katika akaunti yake ya Instagram na kuandika record label Wasafi Records, Diamond Karanga, Chibu Perfumes, Wasafi.com, Wasafi Studios, Wasafi TV, Wasafi FM, pamoja na uzuri mliorithi toka kwa mama zenu, halafu mkaenda kuniletea wakwe vijuso. Da, mtanisikitisha sana. Ujumbe huu unaonesha kwamba ni like father like son, kwamba unajua baba yao anajulikana kwa kuwa ni mtu ambaye si wa mchezo mchezo katika ile sekta ya warembo. Naona anataka kurithisha urithi huo wa kuwa mzuri katika masuala ya warembo kwa watoto wake hawa wa kiume Nillan pamoja na Dylan. Kwa wakiwa wadogo kabisa anawaonya kwamba wasije wakamletea wanawake ambao ni vijuso kama ambavyo amewaelezea, na anasema kwamba watamsikitisha sana. Kwa hiyo hii post ya Diamond Platnumz imetrend sana katika mtandao wa Instagram kwa sababu haijawahi kutokea Diamond amewaposti kwa pamoja watoto wake, kwa maana ya kuwachanganya na mtoto wa Zari pamoja na mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini huu ni mwanzo wa ishara kwamba anawapa uzito watoto wote kama watoto wake. Mwanzoni alikuwa akiambiwa kwa nini anawapendelea zaidi watoto wa Zari na mtoto wake Dylan hamposti kama kawaida. Kwa kufanya hivi basi inaonyesha kwamba amebadilika na amemkubali vizuri zaidi Dylan, na ukizingatia kwamba ni hivi karibuni tu kesi ambayo ilikuwa imefunguliwa ya Hamisa Mobetto dhidi ya Diamond ya masuala ya matunzo imekwisha kamilika na wazazi wamekwisha kubaliana namna ya kumlea mtoto wao. Unazungumziaje hiki ambacho Diamond amekisema, na je, mtoto huyu amekwisha anza kuonesha sura ya babake yani Diamond? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.